Nafikiri kulingana vile tume prepare game, kwa tumekuwa karibu na 7 days, 5 days za ku prepare game, so na plan yetu ile tulikuwa tunakuja nayo ilikuwa ni first half tumefunga bao ndio tutaweza kusettle, na game imekuwa pia nzuri. Ukiangalia pia imekuwa pia open pia imekuwa tough, so pia lakini tujaribu control game juu sisi hiyo ndio plan yetu kila time, tujaribu control game na tujaribu kuscore na tu defend, tutakuwa tumeshinda kila time. Ukiangalia wamekuja kidogo na Mwangi amelemewa kidogo, lakini Hassan amekuwa on vizuri, but lakini najua game next atakuwa vizuri, lakini wamejaribu kulingana vile tumetrain na vile tumekuwa tukichezaga, so ni imekuwa game poa sana. Chances tumepoteza chances nyingi sana, hizo ndio siuliaga kila siku, na tumwambiaga vijana tukiweza kufunga hizo chances zetu itakuwa tuna kila time tunakuwa comfortable, juu kama huko comfortable inakuwa ngumu. So ni chances tujaribu kuwakia hiyo, tutajaribu kuwa na finishing, tuone vile tutakuwa tunafanya pia. Imekuwa afadhali kidogo, imetutolea pressure kidogo, kwa sababu imekuwa ni pressure, tumecheza game 5 matches, draw 4 na lose moja. So tumekuja tumeshinda hii game, imekuwa ni afadhali. So imetupatia ka step kidogo, so na free game next tutaenda kushinda. Wajua mi plan yangu na hii team ilikuwa ni tutengeze hii team kwanza, so tukitengeza hii team itakuwa tu nzuri na tutaweza kushinda, kwa sababu huwezi expect team kama hii ikakuwa eti unataka kuipiga pressure kwanza, ni vijana wadogo dogo wengi, so hatuwezi wapiga hiyo pressure. So fans wachukue, wa take two time, wapatie hao vijana time na furi watafanya ile kitu inatakana. Sisi tunataka tu kuwin game zetu, so tunataka hiyo touch tushapata, so tunataka kuwin game zetu, so title itakuja baadaye.
Nadhani kwa mzunguko wa pili, nadhani kila timu jizatiti. Nataka kuwapa Nzoia sana hongera katika performance ya leo. Na siku zote mchezo uchezi katika dakika 90. Nadhani preparation ya team before a match ndio huwa important, sio 90 minutes yenyewe. Na katika hii break ambayo tulikuwa nayo inategemea sana vijana tunajiweka vipi ili tucheze mchezo unaofuata. So nadhani hiyo imeleta impact tofauti sana katika mchezo wa leo. Ukiangalia vizuri kwamba Nzoia walifanya vizuri kipindi cha kwanza, wakatumia nafasi zao ama nafasi yao ambayo imefanya mchezo kwa tofauti na wakapata alama tatu. So nadhani hii ni wake up call kwa wachezaji wangu kwamba anytime tunakuwa na break then tukiresume inakuwa ni tough sana. So nadhani tuta pick the good things ambazo tumeona kwa the positives ambazo tumeona kwa hii mchezo wa leo ili tuweze kwa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Polisi, na unajua hii itakuwa ni mtoano tena, ni FKF ama Mozzart Cup. So nadhani tumepoteza chances ambazo tulionyesha kipindi cha pili kwamba tunatafuta hata pointi moja, lakini haijatokea. So naweza sema kwamba tuweze weka vichwa chini, lazima turudi kwenye drawing board tuweze tuone vile tunaweza rudisha, kwa sababu tumetoka kwa draw tumekuja kwa lose. Ukiangalia hata mchezo na Tusker tulipoteza dakika ya mwisho tukapoteza point 2. So tena hii imetokea, nadhani hii ni kama funzo kwetu kwamba nini inafaa tufanye. But kubwa zaidi inafaa tu work hard sana katika mchezo wetu. Lazima tu work hard na lazima tu implement ile kitu ambayo tumefanya throughout the week before a match.
Goli ambalo limeweza kutikisa wavu tamam jamani. Wanajeshi wakiwa wanatoa nyavu, makucha imekwisha.